Sadakta kabisa. Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mpo salama. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Kila mwaka tarehe 7 Januari huwa ni siku kubwa katika taifa la Kenya, kwani ndiyo siku People's President Raila Amolo Odinga aliweza kuzaliwa. Baba alizaliwa mnamo tarehe 7 Januari 1945. Na nielewe mtazamaji wangu, na baba ameweza kuchangia mengi ambayo ni mafanikio ambayo yameweza kupatikana katika taifa la Kenya. Baba is the founding father of multipartyism katika taifa la Kenya. Multipartyism ambayo Bwana William Samoei Arap Ruto anataka kuua. Multipartyism ni ukuaji wa vyama vingi katika taifa la Kenya. Sasa hivi ukiweza kuangalia, Bwana Ruto anataka chama cha UDA peke yake kiweze kusalia katika taifa la Kenya. Please, kama wewe ni mgeni hapa, piga subscription tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Je, wajua kwamba hata kama tunasherehekea siku ya kuzaliwa yake Raila Amolo Odinga hii leo, baba amewahi fungwa miaka 6 kwa jela. Baba alifungwa kwa jela from 1982 up to 1989, 88 kuniradhi, for 6 years, huku wakiwa wanamsingizia kwamba alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wamepanga kumpindua Bwana Daniel Toroitich Arap Moi kutoka mamlakani. Bwana Moi kipindi fulani alikuwa aondolewa mamlakani na mkuu wa majeshi hapa nchini, kitu ambacho hakikuweza kutendeka. Na nielewe mtazamaji wangu, I think you understand very well kwamba katika taifa la Kenya kulikuweko na mapinduzi 1982 lakini haikuweza kutendeka. Bwana Moi akaweza kumkashifu Raila Amolo Odinga eti kwamba alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanachochea aweze kung'atuliwa mamlakani. Hivyo Bwana Moi na utawala wake wakamkamata Raila Amolo Odinga wakamfunga ndani ya jela for 6 years. Akakuwa released 1988 only, akakaa nje tena akaweza kukuwa arrested 1989. Akaachiliwa 1991, mtazamaji wangu, baba kutokana na kwamba alipata habari kwamba serikali ya Bwana Moi ilikuwa mbioni kutaka kumuassassinate, akatoka hapa nchini akaelekea Norway. Na nielewe mtazamaji wangu, kipindi ambapo aliweza kuelekea Norway akakaa kule mwaka moja, akarudi 1992 hapa nchini. Kipindi ambapo aliweza kurudi 1992 akajoin chama cha baba yake mzazi Mzee Jaramogi Oginga Odinga cha Ford ambacho kilikuwa kimeundwa ili kwa minajili ya kuweza kupigania demokrasia pamoja na multipartyism hapa nchini. So baba alikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kuchangia demokrasia pamoja na multipartyism kuweza kupatikana. Baba akagombea kiti cha Lang'ata 1992 akaibuka mshindi. And by the way, do you know that Raila is the longest serving MP in the Republic of Kenya? Baba aliweza kuhudumu kama MP wa Lang'ata constituency ambayo sasa hivi Bwana Jalango anashikilia, na Bwana Jalango ameweza kuharibu kile kiti. 1992 baba akaweza kuchaguliwa up to 2013. Hii ni historia up to 2013 mtazamaji wangu. Lakini in between kulikuweko na wrangles. 1994 kipindi ambapo baba ya Raila Amolo Odinga aliweza kufariki, kulikuweko na mshike mshike ndani ya chama cha Ford baina ya baba na Michael Kijana Wamalwa, walikuwa wanapigania uongozi wa chama cha Ford ambacho kilikuwa kinaongozwa na baba yake Jaramogi Oginga Odinga. Chama cha Ford walipoweza kuelekea kwenye uchaguzi, mtazamaji, wa chama ili kuweza kuchagua yule ambaye atakuwa mpeperushaji bendera wa chama cha Ford, Uchaguzi ule uliweza kukumbwa na changamoto ya wizi wa kura. Hivyo Kijana Wamalwa, Michael Kijana Wamalwa akachaguliwa kama chairperson wa chama cha Ford. Baba akaresign by the way kutoka kwa kile chama. Na kutokana na kwamba baba ni mtu ambaye ni mkweli, mtu ambaye anapigania demokrasia, multipartyism, akafanya nini? Akaresign kutoka kuwa mbunge wa Lang'ata kupitia kwa chama cha Ford. Akasema kwamba wacha nirudi niulizie kiti cha ubunge upya. Alipoweza kurudi kwenye debe kuulizia kiti cha ubunge upya, and by the way akashinda kiti kile cha Lang'ata. Alipoenda akaunda chama chake kipya. Raila is the first and the last MP in Kenya to resign only because ameweza kukosana na uongozi wa chama. Unaona jinsi ambavyo Bwana Jalang'o ameweza kukosana na uongozi wa chama cha ODM, anafaa kuresign. Baba ali resign kutoka chama cha Ford 1994, akaenda akauliza kiti cha ubunge upya na akashinda. Tumeelewana mpaka hapo? So sasa hivi baba yeye ndio mtu wa kwanza kuresign na wa mwisho kuresign na akashinda kiti kile. Kama Bwana Jalang'o ni mwanaume, wacha resign kutokana na haya ambayo ameweza kuyafanya, tuone kama ataweza kushinda. Anyway, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuchangia mingi hapa nchini. 1997 alijaribu kuulizia kiti cha uraisi, lakini akaibuka wa pili, akakuwa nambari 2. Huo ndio uchaguzi wa kwanza na wa mwisho ambao Raila Odinga aliweza kuaccept kwamba ameshindwa, na ule ndio uchaguzi ambao uliweza kuonekana wazi kwamba baba aliweza kushindwa. Unanielewa? 2002 baba akaweza kujiunga pamoja, akaunga Mwai Kibaki mkono ili aweze kushinda kiti cha uraisi, kiti ambacho Mwai Kibaki aliweza kushinda. So baba ameweza kuinua watu wengi kisiasa. 2007 baba akajitoza kwenye ulingo wa kugombea kiti cha urais upya tena, akaibuka mshindi, lakini uchaguzi ule uliweza kukumbwa na dosari, uchaguzi ambao uliweza kufanya, mtazamaji wangu, vita vikaweza kutokea hapa nchini kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinaitwa kwamba matokeo yaliweza kudukuliwa. Kama unakumbuka yule mtu ambaye alikuwa anaitwa Samuel Kivuitu mwenye anafanana Wafula Chebukati sasa hivi, Samuel Kivuitu aliweza kuiba uchaguzi wa Raila, kitu ambacho kiliweza kufanya bwana alikuwa anaitwa Kofi Annan ama nani? Nani yule? Alikuwa anaitwa Kofi Annan, akakuja hapa nchini akawaelewanisha kati ya Raila Odinga na Mwai Kibaki. Kipindi ambapo aliweza kuwaelewanisha, tukaweza kukua na serikali ya mseto. Serikali ya mseto. Serikali ya coalition ambapo baba na Mwai Kibaki walikuwa na share 50-50 mamlaka walikuwa na share 50-50. Baba alikuwa na ministers wake, Bwana Kibaki alikuwa na ministers wake. 2013 baba akaingia kwenye bado kiti cha urais kugombea, akapoteza, lakini uchaguzi ule uliweza kudukuliwa. 2017 vile vile uchaguzi ule Wafula Chebukati akaweza kuiba. 2022 uchaguzi ule vile vile Bwana Chebukati akaweza kuiba. So baba ameweza kugombea uchaguzi mara 5, lakini uchaguzi ule umeweza kuibwa. Na nielewa, uchaguzi ambao aliweza kushindwa ni uchaguzi wa 1997 pekee. Na nielewa mtazamaji wangu. Anyway, happy birthday to Raila Amolo Odinga. Baba ameweza kuchangia mingi hapa nchini. Unajua ni vizuri tuweze kumzungumzia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kipindi ambapo tunamuona, isije ikawa kipindi ambapo ameondoka ndio tunaanza kuunda historia yake. Hapana, ni historia ambayo tunaunda hapa hivi kidogo. Baba ni mtu ambaye ameweza kuchangia kwenye uundwaji wa katiba, katiba ambayo wabunge wa sasa hivi wanaenjoy, MCAs wa sasa hivi wanaenjoy, governors wa sasa hivi na senator wanaenjoy, licha kwamba wengi wao wanamtusi. Na nielewa. 2010 baba alikuwa ni mmoja wa wale ambao waliweza kuchochea ile katiba iweze kuundwa, katiba ambayo iliweza kufanya maendeleo kuweza kugatuliwa kutoka serikali kuu, maendeleo yakakuja hapa chini katika serikali za kaunti.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ambayo baba aliweza kusema hivi, alikuwa amegundua kwamba there were some of the regions ambazo zilikuwa zinatengwa kimaendeleo, yaani ukabila ulikuwa unaenezwa kwa serikali. So baba akaweza kusema kwamba ni heri tupate kitu ambacho kinaitwa constitution ambayo inasema kwamba kuwepo na serikali ya county pamoja na serikali ya national government. Serikali ya county ili pesa zitoke kule juu, serikali za county zijisimamie kuweza kuunda maendeleo yao. Ndio maana siku hizi tuko na Baringo County, Kisumu County, Kisii, Nakuru. Yaani kila county sasa hivi ndio wanajisimamia kimaendeleo. Mabarabara wanaunda, madaktari wanalipwa, walimu wa ECD wanalipwa. So hayo mambo yote ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuchangia. Unanielewa? So baba ni mtu ambaye ameweza kuchangia mingi hapa nchini kuweza kupatikana kwa hii constitution ambao watu wanafurahia sasa hivi, hii constitution ambao Bwana William Samoei Ruto anaiharibu. Na 2010 ukiweza kukumbuka, tulikuweko na mirengo miwili kipindi cha constitution amendment. Tulikuweko na yes na no. William Ruto alikuwa no, alikuwa anapingana kabisa kusiundwe na counties. William Ruto alikuwa anapingana kabisa MCAs wasiundiwe nyadhifa. And that's why by the way unaona anafanyia katiba marekebisho kwa sababu hakukuwa anakubaliana na ile katiba ya 2010. Na nielewa. Anyway, tuyache mengi, hiyo ndio historia ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Viongozi wengi kwenye mitandao ya kijamii, mtazamaji wangu, wameweza kujitokeza na kumtakia heri njema ya kuzaliwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kiongozi kama vile Bwana Jalango, yule ambaye aliweza kwenda kinyume na katiba ya chama cha ODM na kuamua kuchapa kazi na Bwana Ruto, ameweza kuchapisha hivi kwenye mitandao ya kijamii: Happy birthday Jacom, happy birthday baba, happy 79th Awambo, thank you for everything, forever indebted. Unaona, Jalango licha kwamba wameweza kutofautiana na Raila kisiasa kidogo, kwa sababu Jalango bwana Raila Amolo Odinga aliweza kuacha kupea watu wengine tiketi ya chama cha ODM upande wa Lang'ata, akapea bwana Jalango. Ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba baba, ninakushukuru kwa kila kitu ambacho umeweza kukifanya hapa nchini na kutakia heri njema ya kuzaliwa katika taifa la Kenya, haswa kipindi ambapo unasherehekea siku yako ya kuzaliwa ya miaka 79. Ha? Baba is very strong. Anyway, mtazamaji wangu, viongozi ni wengi ambao wameweza kutoa furaha zao siku hii ya leo baba anaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kuna huyu mtu ambaye ni Timothy Boy from US, mtu wake Bwana William Samoei Arap Ruto, blogger wake William Samoei Ruto ambaye anaitwa Cosmas Joy ama ukipenda Cosmo Choy, ameweza kusema kwamba happy birthday baba. Happy birthday to you baba, message approved. Yaani viongozi wengi siku ya leo wameweza kuweka tofauti za kisiasa kando na kuweza kuamua kwamba huyu mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuleta mengi katika taifa la Kenya. Ingekuwa ni vizuri kabisa tuweze kujitokeza, tuweze kumtakia mema siku hii ya leo anaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Mtazamaji wangu, Wakenya wengi wameweza kuweka politics aside na kuweza kuamua kwamba baba, ni heri tuweze kukutakia siku njema ya kuzaliwa. Chama cha Azimio wakaweza kuandika hivi: wishing you Right Honorable Raila Amolo Odinga a fantastic birthday. His consistency pursuit of a better tomorrow and his ability to unite people for common purpose are truly admirable. Cheers to a leader who is inspiring many. Yaani Wakenya wengi wameweza kusema kwamba baba, tunakusherehekea kwa sababu wewe ndio umeweza kuhakikisha kwamba Kenya imeweza kupata demokrasia, Kenya imeweza kuhakikisha kwamba imeweza kupata mafanikio mengi hapa nchini. Kwa hivyo stesheni mbalimbali, Wakenya mbalimbali wameweza kujitokeza kuweza kuhakikisha kwamba wanamsherehekea Raila Amolo Odinga. Mtazamaji wangu, what advice can you give to Raila Amolo Odinga? What message can you give to Raila Amolo Odinga aswa Kipindi hichi ambacho anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. By the way, let me tell you the truth. Let the truth be said. I like Raila Amolo Odinga. I subscribed to Raila Amolo Odinga's political ideology kutokana na kwamba yeye ni mkweli, anapigania watu ambao wasiojiweza, anapigania maskini, anapigania taifa la Kenya, amepigania katiba mpya ikapatikana ambayo imeweza kuleta ugatuzi wa Kenya, umeweza kupata maendeleo, amepigania mengi hapa nchini. Je, wewe unafurahia lipi ambalo Raila Amolo Odinga ameweza kutimiza katika taifa la Kenya? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription.